Salamu alaikum mwanamichezo popote pale ulipo. Naam, kabumbu imekwisha anza hivi. Musa Isike Lugeye amekwisha rushwa mpira ule mbele kule, anaondoka Ali Haji. Ali Haji wa Yaman anajazwa majaro ndani huko, Shamsi Yusuf yule ndio kaa vizuri, mlinzi wa kati tayari umekwisha chongwa ndani huko, naishia kwenye himaya ya George Kijombi Kayuni, mlinda lango wa GSM, na tayari umekwisha upiga mpira ule, unadhibitiwa na Masud Juma Masud, anaangushwa chini na Kibwana Matokeo Madhambi, mpira upigwa kuelekea lango la Yaman, piga na kichwa kwa uzuri kabisa. Bado unachezwa eneo la katikati, inapigwa pasi ile, anacheza Musa Isike Lugeye, anakimbilia mpira ule Habib Saidi. Habib Saidi katika eneo la hatari, anapiga shuti lile. Wow! Wow! Habib Saidi Mkwama. Habib Saidi Mkwama anaiandikia GSM goli la kwanza dakika za mapema tu. Bado kandanda wako nayo ile. Musa Isike Lugeye anapiga ile kila pass mbele kule, akitafuta Daniel Jemedal. Daniel Jemedal wa GSM anajaza majaro ndani huku, nagongwa na kichwa pale, lakini inakuwa goal kick. Safari imeiva hiyo, mpira unawekwa kwenye nafasi kule, unadhibitiwa vizuri kabisa. Anaanza safari Alfin Alan anaweka ndani huku, kinakaa vizuri mlinda lango George Kijombi Kayuni. Kona ile imekwisha jazwa ndani huku, naruka na kichwa kile, lakini inashindwa kuweka mpira wavuni, unatoka nje, inakuwa goal kick. Tayari amekwisha urusha mpira ule. Musa Isike Lugeye anagonga vizuri kabisa na Habib Saidi Mkwama. Habib Saidi Mkwama anaweka ndani huko, Lugeye yule ameweka pasi majarab kabisa, anajaza ndani huko, lakini mpira unapita katika eneo la hatari na ni offside. Eneo la katikati hapo anachezwa na Musa Isike Lugeye, anacheza kwenye safu ya kiungo Ali Hamis Saleh. Ali Hamis Saleh anawekwa chini na Kibwana Matokeo, nahodha wa Yaman. Tayari amekwisha jaza ndani huko, nagongwa na kichwa, ule mpira unapotea, unaurudisha umiliki. Akitafuta Daniel Jemedal, anajaza majaro ndani kule, anachezwa na kichwa kwa uzuri kabisa, au unadhibitiwa na Kibwana Matokeo ambaye anaupiga mpira mrefu, unarudishwa tena kwenye himaya yao. Wanacheza GSM kwa uzuri kabisa. Musa Isike Lugeye aweka mbele kule, ile V-pass inajazwa ndani kule, lakini anakaa vizuri mlinzi wa kati Hassan Hussein. Nini kinatokea? Amekwisha jaza ndani huko, inagongwa na kichwa kwa uzuri kabisa na Yusuf Kimolo. Naambiwa mpira huo umeshikwa, mpira uwekwe hapo, upigwe madhambi kuelekea lango la GSM. Fullback left wa na huyu ndio mwalimu wa GSM, anacheza pembeni huku, anaondoka Masud Juma. Haya, kwenye eneo la hatari ile, anaopiga mpira mbele kule, anapiga Masud Juma lakini anaupoteza, piga fyongo, anaondoka Kibwana Matokeo. Amekisha piga mpira mrefu kule mbele. Haya, Alfin Alan, Alfin Alan, Alfin Alan anachekecha safu ulinzi. Alfin Alan hajaamua bado, mpira unapotea ule kwenye himaya yao, naigawa ndani huku, pasi ya upendo kabisa. Musa Isike Lugeye anaingia ndani, Jemedal Daniel, madhambi yanafanyika na kabumbu ipigwe kuelekea lango la Yaman. Angalia hiyo pasi ya upendo alipitishiwa Daniel Jemedal. Anajaza ndani kule mpira ule kinakaa vizuri Ramadhan Shaban ndani huku kwake Masud Juma, Masud Macho, kandanda inapotea sasa kwa Yaman. Anaianza safari vizuri kabisa Alfin Alan. Alfin Alan anaingia tena kwenye eneo la hatari, anapiga vipas. Na sifa ya wachezaji wenye miili midogo mara nyingi hucheza pembeni, mara nyingi wanakuwa mawinga au mafullback, na kazi zao za msingi hasa ni mbio au kasi. Anacheza kwenye nafasi huku Musa Isike Lugeye. Musa Isike Lugeye napiga penetration pasi, anaukimbilia vizuri kabisa Habib Said, lakini timing nzuri kabisa ya Ramadhan Shaban la GSM. Anaondoka Ali Haji, anawekwa chini. Shamsi Yusuf anaenda kujaza ndani kule yule Ramadhan Gonyani, lakini unatoka nje. Anacheza Kibwana Matokeo.
Shams Yusuf, Khalfin Alan danganya toto, pasi nzuri kabisa ile ambayo amekataa, apigwa mpira mrefu lakini kwenye himaya ya George Kijombi Kayuni, na mwamuzi anapuliza kipenga akiashiria dakika 30 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Huyo ambaye tayari amekwisha puliza kipenga kwa ajili ya kuanza kwa dakika anacheza. Haya, anaondoka kwa uzuri kabisa, anazidi kusogea Musa Isike Lugeye wa GSM, na mabadiliko yanafanyika. Jezi nambari 11 anakwenda nje, anaingia jezi nambari 7. Dakika zote 30 Da Athletic ndo mabingwa. Mark Football Club pia ambao jana wamecheza na wakafungwa kichapo kikubwa tu cha mabao 4-1 kutoka kwa Risa Barbecue. Yanafanyika, anatoka nje jezi nambari 5 kwa upande wa Yaman. Ongeza nguvu mwalimu Adam Doto. Haya, anajaza majaro kule, mpira unacheza shambulizi la hatari kama maskhara hivi, lakini ndio ulikuwa unaenda wavuni hivyo, ili mradi tuwapata matokeo rafiki katika mchezo huu. Haya, sasa kandanda bado ipo upande wa Yaman. HM Yaman najazwa ndani kule, majaro yale yanamshinda mlinda lango na mwamuzi anaamuru kwamba hiyo ni kona. Mlinzi wakati wa Yaman Football Club tayari amekwisha kupiga mpira mrefu. Nini madhambi yamefanyika na kabumbu ipigwa kuelekea lango la GSM. Yuko pale Kibwana Matokeo, yuko pale Daniel Nobia. 1 2 3. Daniel Nobia anapiga mpira ule, anaukamata kama ulivyo George Kijombi Kayuni, na tani nzuri, lakini anawekwa chini. Yaman sasa katika lango la wapinzani GSM, inajazwa ndani kule, kinaishia katika himaya ya George Kijombi Kayuni, licha kwamba Yaman hawajapata bao. Na utofauti unakuja hapo tu kwenye scoreboard, nani ambaye ana magoli, nani ambaye hana goli. Haya, amekwisha ujaza ndani kule Habib Matwana. Naam, dakika 30 za mchezo zinakamilika za kipindi cha pili na zinafanya ujumuisho wa dakika 60 za kandanda hii siku ya leo katika viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete jijini Dar es Salaam. Yaman Football Club wanaondoka vichwa chini wakipoteza goli 1-0 kutoka kwa GSM. Kabumbu hii nimekutangazia kutoka viwanja vya Jakaya Mrisho Kikwete kwa dakika zote 60. Gharib Mzinga.